La Salum kwamba baadhi hawapendezwi na makamu mwenyekiti kuwa ni mkakati wa kumuondoa ni diversion tu nyingine, kuzungumza kitu kisichokuwepo na kutengeneza kitu kisichokuwepo, alafu kizungumzwa mpaka na wewe ukiamini kama kipo wakati hakipo. Diversion, deception, division haina maana yoyote. Mimi nataka niwahakikishie tu kwamba sisi kama chama na kamati kuu ya chama na sekretarieti ya chama tunafanya kazi kwa pamoja. Kunaweza kabisa kuwa na tofauti za kimitazamo kwamba hiki tupite njia hii, hiki tufanye hiki, tufanye hiki, hiki cha kawaida tu, lakini watu wanajadiliana wewe, alafu mwisho wanafikia makubaliano. Makubaliano ndio haya maazimio ya kikao niliyoyasoma hapa. Tukishakubaliana tunasonga mbele kwa pamoja, na misimamo inayotolewa na kamati kuu ya chama sio misimamo ya mtu binafsi, sio misimamo ya alipokuwa mwenyekiti Tundu Lissu, wala sio misimamo ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti John Heche. Ni misimamo ya taasisi, ni misimamo ya katiba ya chama na kanuni, ni misimamo ya vikao. Kwa hiyo misimamo hiyo inalindwa na wote, na hatujabadili msimamo wetu wowote katika lolote kuanzia mwezi Disemba, kuanzia mwezi Aprili na kuendelea. Juu ya dada yangu Upendo wa Azam, kumesainiwa maridhiano Zanzibar. Vipi kuhusu Tanzania bara? Ndio swali lako. Niseme kwamba nimefuatilia lile tukio la jana na naamini katika wakati mwafaka pengine chama kitalizungumza zaidi na hata viongozi wetu wa Zanzibar huko watalizungumza, lakini kwa namna nilivyolifuatilia nina machache ya kusema. Kwanza, ile kauli ya rais ambaye sisi hatutambui uchaguzi wake ya kusema kwamba wanaharakati wanafanya ugaidi ni kauli hatari sana ikiachwa ilivyo na watetezi wa haki kote nchini. Mimi nasema haya kwa sababu kutokana na taarifa za maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 yaliyotangazwa huko mitandaoni, ninavyozungumza hivi sasa kuna viongozi wa Chadema na wanachama wako vituo vya polisi bado, na wengine wamepigwa na kuumizwa. Geita kule kuna dada anaitwa Neema, kule Tanga kuna Nasra, kuna Rukia na wengine. Kule Mbeya kule kuna vijana wa Chaso. Dar es Salaam hapa kuna watu wamepigwa, wameumizwa. Katika kupigwa kwao walikuwa wanalazimishwa wengine wao kuandika maelezo kwamba walipanga vitendo vya kigaidi, alafu wanalazimishwa kwa vipigo kutaja majina ya baadhi ya viongozi wa Chadema. Sasa kitendo cha matukio hayo kutokea siku chache kabla, alafu rais kutamka kuhusu wanaharakati na ugaidi, inatengeneza connection kwamba inawezekana kabisa kulikuwa na oda ndani ya serikali na ndani ya mfumo wa vyombo vya ulinzi na usalama kubambika kesi za ugaidi kwa viongozi wa Chadema kwa malengo ambayo yanaleta maswali. Sasa hii behavior ya kuingiza neno ugaidi kubwa sana katika masuala ya kiraia ya watu imekuwa trend ya hii serikali. Mwaka 2021 baada ya Mwenyezi Mungu kumtoa Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alipoingia Samia, Chadema ilipoanza tu ziara ya katiba mpya kwa makongamano ya ndani, rais akasema kuna chokochoko za katiba. Mwenyekiti Mbowe akiwa Mwanza akakamatwa, akapewa kesi ya ugaidi kwa sababu ya katiba mpya. Sasa leo wakati nchi inazungumza katiba mpya, Free Tundu Lissu, rais anarudia kile kile, pateni ile ile. Ni ishara ya kwamba hakuna maridhiano, kuna tangazo la vita.
Vita dhidi ya wanaharakati na by extension vita dhidi ya Chadema na viongozi wa Chadema. Kwa hiyo kuna unafiki uliofanyika Zanzibar wa kusema kitu tofauti na kufanya tofauti. Na bibi nasema mazungumzo ni moja ya nyenzo ambayo sisi kama Chadema tunaamini katika kushughulikia matatizo. Tunaamini kwenye mapambano, tunaamini kwenye mazungumzo. Lakini sisi tumesema tunaamini kwenye mazungumzo ya dhati. Sasa tukasema tunataka mazungumzo ambayo kutakuwa na wasuluhishi huru, preferably wa kimataifa. Serikali inasema hatutaki mazungumzo, hatutaki wapatanishi, hatutaki wasuluhishi. Alafu kule Zanzibar kuanzia Novemba wamekaa kuzungumza ACT na CCM, kuna wasuluhishi, kuna wapatanishi Karume, Shein. Na foundation ya mazungumzo ya Zanzibar imejengwa kwa miaka mingi ya mazungumzo ambayo yalihusisha jamii ya kimataifa kuanzia wakati Commonwealth ilipokwenda kuingilia matatizo ya Zanzibar. Kwa kule Zanzibar inaonekana ni sahihi kuleta watu wa nje kushughulikia mgogoro, lakini muungano.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.